Irani ilisema kuwa tutaifunika anga ya Israeli kwa droni zetu. Israeli wakamjibu Irani wakamwambia hakuna droni hata moja inaweza ikakrosi kuingia kwenye mpaka wetu, tutazisambaza zote. Kwenye Promise 1 Irani walirusha droni za kwanza, sijui ilikuwa kundi la droni 350 nadhani, wakazisambaza anga yote ya Israeli. Ka Israeli kadogo. Kwa hiyo walizisambaza anga yote, wakamthibitishia kuwa tunao uwezo wa kuzingiza droni mpaka kwenye anga yako. Yani huo uwezo tunao. Nilizungumza wakati huo nikasema kuwa hawa Irani wana droni tofauti tofauti, wana zile droni, ile suicide drone. Hawakutuma zile suicide drone, yani walituma droni za kawaida za kuthibitisha kuwa hauna kizuizi chochote, sisi tunaweza tukapita kwenye anga yako. Kama wangetumia suicide drone ambazo ndio anazitumia mara nyingi Urusi kule, zote ni za aina za Irani zile. Kwa ile suicide drone, yani uishambulie ni bomu, usipoishambulia ni bomu. Yani yenyewe ikija imekuja, yani inakuja na madhara tu. Yani vyovyote ukiipiga italipuka, usipoipiga italipuka. Kwa hiyo hawakutumia. Sasa ukawa unajiuliza kuwa kama waliweza kusambaza zile drone, Israeli alizishusha drone nyingi, lakini drone nyingi zilijaa kwenye anga. Na video zipo, mkitaka ingieni kwenye mitandao huko muangalie kilichotokea. Utaona drone zilivyokuwa zimezagaa kwenye anga zote. Zote kwenye anga zilikuwa zimejaa drone. Kwa hiyo hiyo ni tishio ambalo nakwambia kuwa sisi tuna uwezo wa kufikia kwenye kiwango hicho. Sasa makubaliano ya aina yoyote hayana faida kwa Israeli. Makubaliano ya aina yoyote. Ndio maana Netanyahu anakwenda sasa kuchomesha waya, anaenda kuchochea ili ikiwezekana Marekani waingie kwenye vita. Maana yake chaguo pekee lililo bora kabisa kwa Israel kwenye huu mzozo ni kuingia kwenye vita na Marekani abadilishe utawala wa Irani. Hilo liwezekane. Lakini sasa tuna rais wa aina ya Trump, ana hit and run, yani anapiga anakimbia haraka anamaliza mvurugo, mtu anayeogopa vita. Yani yeye ni vijana kwanza ni kunguru kweli kweli. Kunguru ni muoga, anarusha bawa lake. Yani Trump ni muoga. Mara moja atajifanya mwamba kashambulia halafu kakimbia haraka. Hata Venezuela yenyewe kaogopa, kapiga tu kamaliza. Kwa tulikuwa tuna shida na Maduro, tumeacha watu wote wamewacha vile vile. Ndio mtu wa hivyo. Sasa aina hii utaibadilisha utawala? Huwezi kubadilisha utawala. Yani naweza nikasema kuwa bado Netanyahu ni kama vile mfamaji, bado anatapatapa, hajui atadondokea wapi, kwa sababu hesabu zake pia hazikai sawa. Hakuna uwezekano wa vita ya wiki moja wiki mbili ukaubadili utawala wa Iran. Vita ya Saddam Hussein ambaye alikuwa naweza nikasema ni useless, ambaye hakuwa na lolote, ambaye amekaa mnamshambulia kwa njia zote, ilichukua mwezi mmoja, wiki moja na siku moja ndio wakamuondoa Saddam Hussein. Sasa Irani atakusubiri huo mwezi mmoja una